Karibu tena kwenye GSP Swahili. Mimi ni Mzungu ya Mchongo na leo tunakuletea video maalum inayochambua filamu nne kubwa ambazo zimeacha alama ya kudumu kwenye ulimwengu wa sinema. Hizi ni filamu ambazo sio tu zimevutia mashabiki wengi, bali pia zimejaza mabilioni ya shilingi katika mauzo ya box office, zimeshinda tuzo nyingi na zimeathiri utamaduni wa pop duniani kote. Leo tutachambua kila filamu kwa kina, tukitazama hadithi zake, wahusika wakuu, mafanikio ya kibiashara na ushawishi wake, na mwishoni tutaamua ni ipi inastahili heshima ya kuwa filamu bora ya muda wote. Bila kupoteza muda, twende kazi. Mfululizo wa Harry Potter unajumuisha filamu nane zilizotokana na vitabu vya mwandishi maarufu J.K. Rowling. Filamu hizi zimekusanya zaidi ya dola bilioni 7.7 ulimwenguni kote, ambayo ni zaidi ya shilingi trilioni 19 za Kitanzania. Kila filamu ilipokelewa kwa shangwe na mashabiki, hasa kutoka kwa wale waliokuwa wamesoma vitabu vya Harry Potter. Mvulana mwenye alama ya radi kwenye paji la uso ambaye alichaguliwa kupambana na mchawi mkatili. Mwanafunzi bora kabisa wa darasa, mwenye akili na uchawi wa ajabu, rafiki wa karibu wa Harry. Rafiki mwaminifu wa Harry anayetoka kwenye familia kubwa ya wachawi wa Weasley na mshirika mkubwa wa Harry katika vita dhidi ya Voldemort. Hadithi kwa ufupi, Harry Potter ni kijana yatima anayeishi na jamaa zake wenye, lakini anajifunza kuwa yeye ni mchawi mwenye nguvu. Anakubaliwa kujiunga na shule maarufu ya uchawi ya Hogwarts. Filamu zote zinamwonyesha Harry akikua, akijifunza siri za familia yake na hatimaye kupambana na Lord Voldemort, mchawi aliyesababisha vifo vya wazazi wake. Harry anatakiwa kubeba mzigo mzito wa kuwa mchawi pekee aliye na uwezo wa kuushinda uovu huo. Athari za tamaduni. Harry Potter alijenga ulimwengu wa uchawi ambao umevutia watoto, vijana na watu wazima. Ulimwengu huu ulizalisha si tu filamu bali pia bidhaa nyingi kama vitabu, michezo ya video na hata mbuga za mandhari kama Wizarding World. Ingawa Harry Potter haikushinda tuzo nyingi kubwa za Oscars, mfululizo huu uliteuliwa mara nyingi kwenye tuzo hizo na kushinda tuzo nyingi za BAFTA, MTV Movie Awards na nyingine nyingi za filamu. Filamu za Star Wars ni moja ya franchises za muda mrefu na zenye mafanikio zaidi katika historia ya sinema. Kuanzia mwaka wa 1977 hadi matoleo ya hivi karibuni, filamu za Star Wars zimekusanya zaidi ya dola bilioni 10, sawa na zaidi ya shilingi trilioni 27 za Kitanzania. Mfululizo huu umevunja rekodi nyingi za mauzo na kuanzisha kuanzia mwelekeo mpya kwenye filamu za sci-fi na uumbaji wa dunia za kubuni. Kijana anayeishi kijini ambaye anajifunza kuwa yeye ni Jedi, mpiganaji wa nguvu na kuchukua jukumu la kuokoa ulimwengu dhidi ya dola ya kijeshi. Dada yake Luke na kiongozi wa waasi anayepambana dhidi ya udhalimu wa dola. Darth Vader, mpiganaji mwenye nguvu za giza ambaye ni baba wa Luke na nemesis wake mkubwa. Hadithi kwa ufupi, Star Wars inazunguka mapambano ya kiroho na kijeshi kati ya vikosi vya wema na uovu. Luke Skywalker, kijana alianza maisha ya kawaida, anagundua kuwa ana nguvu ya kipekee inayomfanya kuwa shujaa. Akiwa na wenzake kama Han Solo, Leia na Chewbacca, wanapambana dhidi ya nguvu ya giza ya Darth Vader na dola yake. Hadithi hizi zinachanganya sanaa ya mapigano ya kisayansi na ushawishi wa nguvu za kiroho maarufu kama The Force. Athari za tamaduni. Star Wars imeanzisha lugha na utamaduni wa pop unaoendelea hadi leo, ukiwa na maneno kama "May the Force be with you" na ushawishi mkubwa kwenye teknolojia na sinema za baadaye za sci-fi. Mashabiki wa Star Wars wanaendelea kuwa na matukio ya cosplay na kuunda jamii kubwa duniani kote. Tuzo. Star Wars imepata uteuzi wa Oscars nyingi na kushinda kadhaa, hasa kwa athari maalum, sauti na muziki wa John Williams ambao bado unakumbukwa. Marvel Cinematic Universe. Filamu za Avengers zimeshika nafasi ya juu kabisa katika historia ya filamu. Filamu ya Avengers Endgame ilikusanya zaidi ya dola bilioni 2.8, sawa na zaidi ya shilingi trilioni 7 za Kitanzania, na kuifanya kuwa filamu iliyovunja rekodi ya mapato duniani kwa muda mrefu.
Mfululizo huu wa Marvel Cinematic Universe MCU umejumuisha zaidi ya filamu 20 ambazo zimeshikamana kwa stori moja kubwa ya mashujaa. Iron Man, bilionea. Tony Stark anayetumia akili na teknolojia ya hali ya juu kuunda suti ya shujaa kupambana na uhalifu. Shujaa wa vita kuu ya pili ya dunia aliyepewa nguvu ajabu kupitia seramu ya kijeshi na ambaye ni kiongozi wa Avengers. Thor, mungu wa radi kutoka Asgard anayemiliki nyundo yenye nguvu sana. Jasusi na mpiganaji hodari anayemiliki ujuzi wa hali ya juu wa mapigano. Hadithi kwa ufupi. Hadithi kwa ufupi. Mfululizo wa filamu za Avengers unahusisha kundi la mashujaa wenye nguvu maalum ambao wanajiunga ili kupambana na vitisho vya kimataifa, hasa vita kubwa dhidi ya adui hatari, Thanos. Thanos anataka kukusanya Infinity Stones ambazo zitampa nguvu za kutawala ulimwengu. Katika Endgame, Avengers wanapigana vita vya mwisho ili kuokoa ulimwengu, huku wakifanya kazi kwa pamoja kama timu. Athari za tamaduni. Marvel imebadilisha kabisa jinsi sinema za superhero zinavyotazamwa. Filamu hizi zimeunganisha kizazi kipya cha mashabiki, huku vichekesho, bidhaa na michezo ya video vikiwa sehemu ya maisha ya kila siku ya mashabiki wa Marvel. Tuzo. Ingawa Marvel haitambuliki sana kwa tuzo za Oscars, imepata uteuzi mwingi kwa athari maalum, burudani na uandishi wa filamu. Avengers inajulikana zaidi kwa jinsi ilivyofanikiwa kibiashara na kwa burudani. Mfululizo wa The Lord of the Rings unaotokana na vitabu vya J.R.R. Tolkien ulivunja rekodi nyingi na kuvutia mashabiki wa ulimwengu wa fantasy. Filamu hizi zilikusanya zaidi ya dola bilioni 2.9 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi trilioni 7.9 za Kitanzania. The Return of the King ilivunja rekodi kwenye Oscars kwa kushinda tuzo 11 kati ya 11 iliyoteuliwa. Wahusika Baggins, Hobbit aliyekabidhiwa jukumu la kuharibu pete ya nguvu ambayo inaweza kuangamiza ulimwengu ikiwa itaangukia mikononi mwa adui Sauron. Mfalme wa kweli wa Gondor anayesaidia Frodo katika safari yake na kuongoza vikosi vya watu huru wa Middle Earth dhidi ya jeshi la Sauron. Kawi mwenye hekima anayemwongoza Frodo na kundi lake katika vita vya kudumu dhidi ya giza. Legolas, shale hodari na mwana wa mfalme wa Elves ambaye ni sehemu muhimu ya kikundi kinachosaidia Frodo. Rafiki mwaminifu wa Frodo ambaye msaada wake hauwezi kupimika. Hadithi kwa ufupi. The Lord of the Rings inafuatilia safari ya Frodo Baggins, hobbit wa kawaida kutoka kijiji cha Shire, anayekabidhiwa jukumu la kuharibu pete ya nguvu, pete ambayo ikiwa mikononi mwa Sauron, mtawala wa giza, inaweza kuharibu ulimwengu. Frodo anapewa msaada na kikundi cha mashujaa kutoka kwa aina mbalimbali za viumbe vya Middle Earth, ikiwa ni pamoja na Aragorn, Gandalf, Legolas na wengineo. Filamu hizi zinachanganya mandhari ya vita vikubwa, urafiki wa kweli na mapambano dhidi ya uovu wa hali ya juu. Athari za tamaduni. The Lord of the Rings iliinua kiwango cha sinema za fantasy kwa uzuri wa mandhari, athari maalum na mandhari ya kihistoria yenye hisia kubwa. Ulimwengu wa Tolkien ulirudishwa kwenye maisha kupitia juhudi kubwa za mkurugenzi Peter Jackson na timu yake, huku wakitumia athari maalum na uigizaji wa hali ya juu. Tuzo The Lord of the Rings, The Return of the Rings, Return of iliweka historia kwenye Oscars kwa kushinda tuzo 11 ikiwa ni pamoja na tuzo ya picha bora. Ni wazi kwamba kila moja kati ya hizi ina mafanikio makubwa na ushawishi mkubwa katika utamaduni wa ulimwengu wa sinema. Harry Potter ilitengeneza ulimwengu wa uchawi uliovutia vizazi vingi. Star Wars ilibadilisha jinsi filamu za sayansi fiksi zinavyotazamwa. Avengers ilileta mkusanyiko wa mashujaa ambao walifanya mamilioni ya watu duniani kote kuwa mashabiki wa sinema za superhero, na The Lord of the Rings ilibadilisha kabisa jinsi hadithi za fantasy zinavyoonyeshwa kwenye skrini kubwa. Kwa sasa, ikiwa tunataka kuchagua filamu bora zaidi kati ya hizi, inaweza kuwa vigumu sana kwa sababu kila moja inajitokeza kwa namna ya kipekee. Lakini tukizingatia mafanikio ya box office, Avengers na Star Wars zinaongoza kwa mbali.
Hata hivyo, katika suala la tuzo na uzuri wa sinema, The Lord of the Rings inabeba ushindi mkubwa kwa namna ilivyoweza kuvunja rekodi za Oscars. Mwisho wa siku, uteuzi ni wako. Je, wewe unapendelea ipi kati ya hizi filamu kubwa? Tueleze kwenye maoni hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye GSP Swahili kwa vipindi vingine vya kuvutia kama hivi. Asante kwa kutazama. Kumbuka kubonyeza kengele ili usikose taarifa ya video yetu ijayo. Mimi ni Mzungu ya Mchongo na hadi wakati mwingine, may the force be with you.